Msunga na
Eh.
unajua akashika ira.
Eh. Zile zako.
You guy kapelekwa Pangani jo. Ilionwa ikaanza kuongea Kisape.
Ile hata nituambia kulikuwa na muhindi alikuwa anaishi Githare.
Yeah. Baba Otis alikuwa ametoka Kisumu.
Unasikia? Unasikia hiyo?
Mm.
Yeah, ukumbuke hiyo story ya?
You
Zi.
Yeah,
guy watu wake walikuwa Wahindi. Hii raya alikuwa Mjaka, alafu akuwa Mjaka wale wanaweza bonga Kiswa.
Mm.
Alikuwa ile ocha.
Oh, msemenya alikuwaga Mjaka.
Alikuwa Mjaka eh.
Wife ndiye alikuwa Muhindi.
Eh? Huyu Baba Otis alikuwa Mjaka lakini ni Muhindi. Azina alikuwa anabonga tu Kijaka kiraya.
Oh, ni Muhindi.
Eh.
Okay.
In fact hata ukimche, unajua siku za first, hiyo time nilikuwa vioja, nilikuwa nafikiria na act. Juu nilipata juu amechapa kijaka ingine ashindu huyu Muhindi jo. Form niga.
Hapo ni Muhindi light skin ama ile dark skin?
You guy jo. Ni hii ni Patni you guy. Original Patni.
Yeah.
You guy ni Patni kabisa jo.
Anabonga kijaka.
Mpaka nywele you guy anaivurusha nyuma kiraya. You guy nikashindwa ila haya ni nini? Alafu unajua alikuwa amezoeanga kufukuza watu juu watu walikuwa wanamchekelea. You guy ni tena kumcheki. Akasema, toka hapo wewe. Ajachukua raya yake ndogo jo. Kato ikamuhindi jo. Bikaye nini?
Hiyo vikae, unajua inamaanisha nini? Kuja hapa.
Ajachukua katoi jo.
Eh.
Bikaye ndipialo kocho Nera. Raya nini?
Eh. Alikuwa comfortable, eh?
You guys are comfortable design.
Umeunderstand hiyo?
Oh, something. I don't
Eh? Enda undoshe hapo jo. Hiyo ni pia kucho. Yeah.
You guys jo. Nilikaga hapo karibu 15 minutes jo. Nikimcheki jo kiraya. Alinitoaga teke because alikuwa shajuaga watu unini naye.
Na alihama.
I think alirudi Giocha because alikuwa anatengenezaga key.
Nini happen?
Alikuwa anafanya job ya kucut keys.
So by wacha unamaanisha Kisumu ama?
Kisumu.
No.
Alikuwa na do job ya kukata key na alikuwa anaitwa Muhindi.
Okay.
Lakini alikuwa anaitwa Muhindi na Wajaka.
Yeah.
Raya zingine kama Wasapere jo, ukimuita Muhindi ana jam.
Ana jam. So nyinyi mko mnaita babotis.
Babotis.
Mm.
So tis ni kama muhindi fulani kala.
Wife yake, Alikuwa na watoi maboi,
Kula kiko ni.
Hiyo ndio aliingizwa ila yake.
alafu wife yake alikuwa Mjaka, Mjaka dark skin.
Yeah.
Watoi walikuwa wametoka Wahindi jo.
Eh.
Tutoi jo tulikuwa ni patni tu.
Yeah. Tunabongeshwa kijaka.
Alafu unajua tutoi tunaenda chuo jo ya safaration Githare.
Eh. Najua.
So jo tuna confuse teachers. Teachers wako kiraya, hao watoto. Katoi kanaulizwa, unajua hii raya ilikuwa imetoka Ocha. Si raya ya Nai.
Yeah.
Imekuja Nai ikiwa mtu mzima. So ni raya amekamna uocha.
Yeah.
So katoi ni kamuhindi. Alafu kanaulizwa jina. Kanasema Alwanga Dennis.
Yeah.
Wallahi jo. Teacher na ni mtu hii jo. Mbona?
Anaitwaje Dennis na ni Mwindi?
Ni muhindi.
Yeah.
Hiyo raia ilikuwa imeshtua watu wengi sana. Kuna wasi walikuwa wanakam mpaka kutoka hiyo side nyingine ya Githare. Nasema, oh, umeona huo muhindi kweli? Ati kuja uende uone huo muhindi. Alikuwa anapataga job mingi, yeye anakuja tu hata na key haijaharibika. Unaweza nikatia hii fungu. Inamcheki.
Ndio isikia akiongea. Eh.
So alikuwa anakulaga moto. Raya za Githare zinamjua poa sana. Raya za Githare old school zinajua Baba Otis you guy.
Eh.
Baba Otis wa we cut keys you guy.
Eh.
Alikuwa amepiga hapo kwa mlango yake we cut keys. Aye, so ndio nikauliza raya fulani anaitwa Jacob, akaniambia unajua sisi kwetu Kisumu kuna Wahindi we. Sisi
Mm.
Desturi.
hatuonagi ni kama ni maja.
Eh,
Yeah.
Na akaniambia, unajua Kisumu kuna Wahindi wengi sana.
eh.
Yeah.
Huko kama huyu jamaa, nikamwambia, oh, sisi hakuna Mkikuyu mshaona no.
Yeah. Like Kisumu, si hata ndio ma MP kama ule sijui Shabir. Shabir alikuwa anabongaga kijaka tu. Unajua hivyo? Ule Shabir alikuwa anabongaga kijaka kabisa. Yeah, jo. So ni hizo raya.
Oh.
But sasa sikuwa najua kuna wale ni safariation agwa.
Safariation kulikuwa, lakini kulikuwa na Msapere, lakini alikuwa boy, tulikuwa the same age. Alikuwa Mchinku. Alikuwa anaitwa Karis.
Oh.
Alikuwa girl, and then huyo alikuwa na confuse makarao because alikuwa dingo.
Oh.
So akipatikana anatembea usiku wa Bambwe. Ni makarao akajua eventually.
So ile time alibambwa you guy, alionwa wojo
Unajua kama ni Mchinese una expect a hit back. Yeah, unajua mkikuwa wengi na mnatandika ka Chinese, mna expect atatuti yeah. Yeah. Then I find out hizi raya haziwezi fight. Yeah.
Aka alikuwaga msapere na alikuwaga mchinese na alikuwa anaitagwa tu Chinese. So raya mob hazikuwa zinajua anaitwa Karis. So alifanyaga wizi kitu kaa 2 years.
Yeah.
Kama makarao wajuagi nani anaibanga hii area.
Na si zile raya alikuwa naibia hazikuwa zinasema eyewitness testimony.
Eh? Si alikuwa anajifunika. Alikuwa anajifunikaga na mahudi.
Oh.
So noma ikitokea raya zikihepa anatoa hizo anajifanyisha ni just a normal citizen.
Just a normal citizen.
So makarao akicheki ni Chinese hawa shughuli naona ni kama hii raya imepotea ama kitu kama hiyo. So eventually ndio makarao akaenda meeting. Ake Mungu tunasikia iko msunga na
Eh.
ndio akashika hii raya.
Eh. Zile zako.
You guy kapelekwa Pangani jo. Ilionwa ikaanza kuongea Kisape. Naitwa Kariuki. Naitwa Kariuki. Wakaenda you guy.
Eh.
Wakamwambia kitambulisho, wakatumana kwa keja. Nikaonekana yenyewe right.
Karis.
Eh. Eh.
Sasa ilikuwa karau yote kuja pango. Nini ya kwanza yenye anaambiwa? Na ukae ukijua iko Chinese hapa.
Eh.
Makarau walikuwa wanapatiwa briefing mpaka modha.
Mm.
Ukae ukijua iko Chinese hapa,
Alafu unajua.
Mm.
anasumbua na kunyonga watu hapa.
Yeah, yeah. Alafu Rapture unajua ni ile yako ile like hii raya vile ilikuwa.
Snake in the eagle shadow.
Eh,
Hata ile nafikiria inanipasua.
eh. Si ndio jo. Hizo like siku za like yeah. You go out there. Si unajua no one sees him.
Yeah.
Yeah. So mwizi ni eagle.
Yeah. Yeah.
Iraya ni the snake.
Snake.
Snake in the eagle sha.